Sita. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu zaidi ya kipindi cha pili. Wapi intensity ya Yanga ilizidi zaidi KMC katika mchezo wa leo?
Nadhani vipindi vyote viwili vilikuwa vibovu kwetu. We were very poor. Tulikuwa tuko off sana, yani ilikuwa kama mazoezi, defense against attack. Kwa hiyo I'm very disappointed na performance yetu. Ukicheza hivyo una deserve kufungwa nyingi. So yeah, nawapongeza GSM na Samari Yanga kwa ushindi.
Pengine kuna kitu gani hasa ambacho ulikiandaa mazoezini na leo wachezaji wameshindwa kukiperform?
Tuna plani yetu jinsi ya kucope na vitu, but today our players wameshindwa kutekeleza hiyo, lakini it happens, inatokea sometimes. Tunakubali we lost. Tumecheza mechi tatu kubwa, very tough, intensive. Kwa leo tumepata kichapo ambacho tuna deserve. Again napenda kusema congratulations to GSM kwa ushindi huo.
Kocha, uwanja wa nyumbani umekuwa mgumu sana kwa Giants. Azam kachukua alama 3, Simba kachukua alama 3, leo ni Yanga. Pengine kuna kitu cha tofauti ambacho mnashindwa kukifanya kama KMC, maana wakubwa wote wanapata alama 3 na magoli mengi zaidi.
Wakubwa ni wakubwa tu bro. Ukiangalia uwekezaji na kila kitu, it's a no brainer. Unataka kupambana na Yanga na Simba na Azam wakati hali halisi unaijua mwenyewe ya mpira. Of course if we win it's a big thing, but nine times out of 10 unaweza ukajua nani atashinda hizi mechi. Hauwezi ukasema hizi timu ziko well balanced. Lazima kwenye mzani mwenyewe ukiangalia, hata kama mwandishi wa habari, mwandishi wa michezo utajua tu si Yanga of course uwekezaji wao mkubwa, KMC bado ni timu it's growing, it's trying, inajitahidi kuota mizizi ifike mbali. Kwa hiyo maswali yenu kila mara kwamba oh, inakuwaje Yanga kufunga, kitu cha kawaida Yanga kumfunga KMC.
Lakini kama kawaida na uwekezaji na Giants, goli 6 ni nyingi sana.
Hata goli moja, kufungwa tu, hamna, there's no difference.
Coach, malengo ni yapi sasa kwa sasa hivi kwa KMC? Ni kubaki ligi ama kuenda kwenye nafasi nyingine?
Unajua ni tulikuwa tuna mechi tatu, Azam, Big Star na Yanga. Nikanajiuliza kweli hapa kihalisi kama kocha yani what was my realistic opinion, nipate pointi ngapi? Kwa kweli nikosema hapa nikiweza kupata pointi moja ningeridhika, lakini we got 3 points in 3 games. So in a way kwetu sisi, ujue kucheza na timu kubwa tatu in a row sio rahisi, lazima muelewe hicho. Kwa hiyo ndio leo tumefungwa, lakini ukichukulia in a longer span nadhani bado tuko ahead of schedule. Tuna mechi na JKT ambao ni wenzetu, tutapambana nao ili tuweze kusogea zaidi juu kwenye ligi.
Kocha, ulichukua kikosi hiki mara cha mwalimu, na ukiangalia performance ya timu yako imekuwa kidogo hafifu kidogo. Labda kwa upande wako kikosi ulicho nacho ni sahihi kwa kufundisha kocha kama wewe, au msimu ujao tusubiri kwamba utaongeza wachezaji wengine?
Swali lingine make swali bovu kabisa hilo. Hivi unafuatilia mpira kweli au unakuja tu siku ya mechi hapa? Wewe uliangalia mechi na Azam, uliangalia mechi ya juzi au unaongea tu ili mradi uongee?
Mmepoteza dhidi ya Singida Black Stars, mmepoteza dhidi ya Yanga.
Yes, lakini tumepoteza. Bwana, hebu mwambie hao waandishi wenu hao mnatoa wapi hawa? Eh? Ndio maana naambia mnakuja siku za Yanga na Simba na swali lingine bwana.
Kidogo imechanganya kidogo.
Kuna vitu gani chanya unavichukua kutoka mchezo wa leo?
Kwanza wachezaji wanajua kama leo kama tumedharaulika, unajua. That's honest. You have to be honest all the time. You have to be honest. Yanga ni timu nzuri. So we need to regroup again and go again. Tutakutana na JKT and then tuweze kurekebisha makosa yetu. Hii mechi ishapita tena. Ishapita. Tunaenda kupambana na timu ambayo tuko kwenye level moja na tuweze kujaribu kupata point 3. Ligi bado mechi zipo, kwa hiyo kuna wengine wako kwenye hali mbaya zaidi yetu sisi. So maisha yanaendelea. Lakini.